Imani isipokuwa na matendo haizai. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu hivi. Unaweza ukawa na Mungu mkubwa moyoni mwako, lakini jambo dogo likakushinda. Kwa nini? Kwa sababu hujajua namna ya kuconnect na ukuu wa Mungu ulioko ndani yako, namna ya kushughulikia tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu hivi. Unaweza ukawa na Yesu ambaye ndiye jibu, lakini ukawa na maswali mengi ambayo hayana majibu. Ili kwamba una Yesu, unajibu, lakini bado una maswali hayana jibu. Inamaanisha hakuna connection kati ya Yesu wako na jibu alilonalo na matatizo alionayo. Biblia inatuambia sisi ni makuhani ndani ya Kristo. Biblia inatuambia ndani yetu tumebeba neno la agano. Yesu yuko huku ndani. Mtu unapookoka unakuwa sanduku la agano linalotembea. Kwa hiyo una nafasi ya kikuhani, umepakwa mafuta na yule aliye hai, unalo neno la kimaelekezo, lakini kuna kitu hakijakaa vizuri mahali. Unaweza ukawa na upako na usikusaidie. Unaweza ukawa na upako kabisa na usikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unaweza ukawa na nafasi nzuri na cheo na isikusaidie. Wale tunaowaona pale walikuwa makuhani, na sisi ni makuhani. Wao walikuwa makuhani kwenye agano ambalo liko karibu na kuchaka, ni kuukuu, halina kiwango cha juu. Kazi ni ile ile, ufanisi wake tofauti. Lakini sisi tuna ukuhani ulioahidiwa katika ahadi zilizo bora. Tunaye kuhani mkuu ambaye hazuiwi na mauti kila mwaka. Tunaye kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki ambaye anadumu milele na milele. Kuhani mkuu wa kwao alikuwa anaingia mahali palipotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, tena mara moja kwa mwaka. Sisi tunaye kuhani mkuu aliyeingia patakatifu pa mbinguni kwa roho yake mwenyewe na kwa damu yake mwenyewe, naye adumu akituombea milele. Kwa hiyo tunategemea kwamba sisi katika nafasi hizi na nyakati hizi tuwe na matokeo yaliyo bora kuliko tunayosoma kwenye kitabu cha Joshua. Sasa kwa nini hatuoni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ni muhimu sana uweze kuelewa hii. Kuomba huku unatembea ni kuomba huku unatembea kwa imani. Kuna tofauti sana ya wewe unayotoka nyumbani unaenda kanisani na yule mtu ambaye anatembea akiomba kwenda kanisani. Sasa akiomba kwa imani anajua anachofanya kiroho. Huyu mwingine ukimuuliza unatembea unaenda wapi, atakwambia anaenda kanisani. Nguvu za Mungu ziko ndani yake, hajazifungulia kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka udake, ni vizuri sana iweze kusaidia, maana ni mbinu watu wengi sana najaribu kufikiria ni watu wangapi waliokoka ambao wamebeba reservoir, wamebeba upako wa Mungu na wanatembea nao, wameufunga, hautoki mahali. Wamefunga, hautoki mahali. Ukijifunza hii shule namna hii, utashangaa sana kitu kinachotokea. Unaweza ukafika mahali kuna mtu atakutukana tu. Unaweza ukafika mahali mtu akakukimbia. Kwa nini? Kuna kitu unaachilia unapotembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ni muhimu sana uweze kuelewa hii, kwa sababu najua watu wengi sana wanaomba huwa wakitembea, lakini hawaombi kwa imani. Na kwa sababu hiyo hatuoni mabadiliko au matokeo. Ukiwauliza, ziko sababu nyingi sana hapa za kitu kilichokuwa kinafanyika. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Mungu alitaka wafanye kitu hicho? Kuna sababu nyingi. Moja, alimwambia Joshua, leo nitakutukuza mbele ya wana wa Israeli, ili watu wajue ya kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Kwa akafanya muujiza ule ule. Kwa Musa akapasua bahari ya Shamu, kwa Joshua akapasua Mto wa Jordan. Wakajua the same God, Mungu yule yule, Mungu yule yule tunaye. Wakamwambia Yoshua, wewe msikilize Mungu, tutakusikiliza wewe. Biblia inasema Mungu alimwambia ili wakuogope wewe kama walivyomwogopa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.